Mko vizuri? Mko vizuri? Na kwa kweli mko vizuri. Asubuhi yote hii mmeacha shughuli yenu, mmekuja kutusikiliza, tunawashukuru sana. Wale wenzetu wakija hapa ili wapate watu kama nyie, lazima shule zifungwe. Uongo kweli? Wabebelee watu kutoka Ifakara wasombeze hapa. Uongo kweli? Lakini sisi mmekuja wenyewe kwa sababu mnaamini chama chetu. Tunawashukuru sana. Mimi sio mara yangu ya kwanza kuja hapa, nimeshawahi kuja Mwai, na leo tuna mikutano mitatu mbele yetu. Tuna mkutano Ruaha, tuna mkutano Mikumi na tuna mkutano Morogoro mjini. Tumekuja kwenu ndugu zangu kuzungumza na nyie kwenye operation maalum ya chama inaitwa No Reforms No Election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Ndio operation ya chama chetu. Kwa nini tumefikia hapo na maana yake ni nini kwenye maisha yenu? Na ni muhimu hivi vitu vikaeleweshwa vizuri kwenu, kwa sababu nchi hii ni nchi imejaa propaganda, ni nchi imejaa uongo. Vyombo vya habari vinasambaza uongo, magazeti, TV, redio. Na uongo usipojibiwa, ukiachwa sana, watu wanaweza kuuamini. Uongo kweli? Ukifungulia redio nchi hii, ukisikiliza mambo yanayosemwa kwamba amefanya Rais Samia, unaweza ukafikiri nchi hii ni Marekani au Uingereza. Uongo kweli? Kwingine nimepita wameandika mabango wanasema mama hatukudai. Hapo kwenu hayapo? Hakuna sehemu wamebandika hayo mabango, mama hadaiwi. Nani kama mama? Siku hizi mtu akikohoa hata kikohozi cha mama. Nasema uongo? Mvua inanyesha, tunamshukuru mama ametuletea mvua. Nyie hamjasikia huku? Na hewa tunayovuta hivi karibuni tutaambiwa hewa ya mama, na milima ya Udzungwa ya mama, milima ambayo ipo miaka yote saizi ya Mama Samia. Nasema uongo? Sasa ndugu zangu, haya yote yanatokea kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la kwanza, tuna elimu ya hovyo sana katika nchi hii, na elimu ya hovyo imesababisha watu wetu wakose critical thinking, uwezo wa kufikiri na kuchambua mambo vizuri. Watu wanashadidia vitu vya kawaida vya kijinga, wanaacha mambo ya kimsingi, na watu wanadanganywa hata kwa mambo wanayojua. Nchi hii unaweza kumfuata mwanaume ukamwambia, unajua wewe ni mwanamke, akaenda kujichungulia kama yeye ni mwanamke, wakati anajua wewe yeye ni mwanaume. Uongo kweli? Anakimbia akajiangalie. Hilo jambo linahitaji hata ufikirie, si unalijua kabisa. Sasa Mwalimu Nyerere aliwahi kuhojiwa akiwa Kenya na waandishi wa habari, wakamwambia, bana wewe tunasikia si unafanya nini? Akaambia, kwani mtu akikwambia mimi ni baba yako utamwamini? Lakini CCM inajaza watu mambo ya kijinga sana, na matokeo yake nchi yetu inaharibika sana. Kwa hiyo tumekuja kwenu kuzungumza kuhusu uchaguzi, na tutawaelewesheni kwa nini uchaguzi ni mali yenu na ni mali ya muhimu kwa wananchi kuliko kitu kingine chochote katika maisha yako ya duniani. Kwa nini siasa ni muhimu hata uwe tayari kuipigania, kutoa damu kwa sababu ya siasa kuliko kitu kingine chochote. Kwanza, duniani hapa hakuna kitu cha muhimu. Vita yote ya dunia ni kwa ajili ya ardhi, na ardhi, wanaosimamia ardhi ni kina nani? Siasa, si ndio? Uongozi. Kwa hiyo kama kuna kitu kinagusa ardhi, there is no revolution in this world ambayo haikuwa connected na land. Hakuna mapinduzi yaliyofanyika kwenye dunia hii, mapinduzi ambayo hayakuhusu ardhi, hayakuhusu maisha. Kwa ndugu zangu watu wa Mwaya, tumekuja kuzungumza kuhusu uchaguzi. Na tumesema kuhusu uchaguzi, kuhusu uchaguzi, kuhusu uchaguzi. Sasa CCM kwa sababu wameendesha nchi kwa propaganda muda mrefu, wanaweza wakaja wakasema, oh, wale walikuja tu kuzungumza kuhusu uchaguzi kwa sababu uchaguzi wana uchu wa madaraka. Kwamba CCM wanatuita sisi tuna uchu wa madaraka. Yaani wao wamekaa madarakani miaka 63 bado wanang'ang'ania. Sisi hatujawahi kuingia hata mwaka mmoja. Eti sisi tunaitwa tuna uchu, alafu wao hawana uchu. Wao wanaoua watu waibe kitongoji hawana uchu, sisi ambao hatujawahi kuingia eti ndio tuna uchu. Hivi hapo mnaelewaje nyinyi? Mnaelewaje? Yale yale niliyosema kwamba mtu anaweza kukuambia wewe mwanamke wakati unajijua mwanaume ukaenda kujichungulia. Sasa uchaguzi ni maisha yenu. Katiba yetu ya mwaka 77, japo mbovu, japo tunataka ibadilishwe, lakini ina vifungu ambavyo ni vya muhimu kwenye maisha yenu. Nitawasomea kabla sijafafanua. Ibara ya 8 ya katiba hii inasema hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki jamii, na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Wananchi ndio msingi wa mamlaka yote ya nchi hii, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Kwa wananchi ndio genesis, ndio msingi. Nikisema msingi maana yake nini? Unanielewa vizuri? Kuna nyumba inaweza kuwepo bila msingi? Kwa wananchi ndio msingi wa mamlaka yote. Kama vile unavyojenga nyumba inakaa kwenye msingi alafu inapanda juu. Kwa nyie ndio msingi wa mamlaka. Madaraka alionayo Rais Samia sio ya kwake, ni madaraka yenu, mmemkabidhi kwa muda. Yaani badala ya sisi wote nchi nzima tuwe marais, haiwezekani. Hakuna atakayepokea oda ya mwingine, hakuna atakayetoa maagizo, kwa sababu wote tutakuwa viongozi. Tunateua mtu mmoja, tunakaimisha mamlaka yetu kwake kwa muda wa miaka mingapi? Aongoze kwa niaba yetu, sio kwa niaba yake na watoto wake, kwa niaba, ndio katiba inavyosema. Badala ya wananchi wa Kilombero, Tarime, Mlimba, Mahenge, Malinyi, Mwanza, Shinyanga, Dar es Salaam, twende wote bungeni, hakuna ukumbi wa kutosha wa kutubeba wote tupeleke matatizo yetu. Wewe upeleke, mimi naumwa, mimi nataka umeme, mimi nataka maji, si tunataka. Hakuna ukumbi wa kututosha kukaa wote. Tunateua mtu mmoja kwa niaba yetu akatusemee, akaseme maneno yetu, sio ya mke wake na watoto wake, akaseme kuhusu sisi. Hatuna madawa aseme, hatuna maji aseme, hatuna barabara aseme. Na katiba inasema mbunge is a taxpayer representative, ni mwakilishi wa mlipa kodi. Kuangalia kodi yako itumike vizuri, badala ya wewe na mimi kuangalia ile kodi ilipe walimu, ilipe mgambo, ilipe askari, itujengee. Unatuma mtu mmoja akaangalie, a taxpayer representative. Ndivyo katiba inavyosema. B, lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi. Lengo, rudia hapo, lengo sio lengo tu. Katiba inasema lengo kuu, yani lengo namba moja la uwepo wa serikali. Kwa hiyo kama Hakuna, yani kama hakuna hilo lengo, hakuna sababu ya kuwa na serikali. Kwa lengo kuu la uwepo wa serikali ni ustawi wa wananchi. Ni wewe ustawi. Nikisema ustawi unanielewa? Ulale pazuri, utibiwe vizuri, ule vizuri, usafiri kwenye barabara nzuri, watoto wako wasome pazuri. Ndio ustawi. Na si inasema serikali itawajibika kwa wananchi. Wananchi ndio kina nani? Na inawajibikaje kwenu? Ukisema kushoto, geuka, igeuke kushoto. Njia tunayoenda ni hii, isikilize. Mkisema huyo hatumtaki, kwa kupitia kura zenu, huyo asiwe madarakani, mweke mnayemtaka. Katiba ibara ya 9, nitawasomea vifungu viwili. Muundo, yani inasema hivi: lengo la katiba hii ni kuwezesha ujenzi wa Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar au chochote katika vyombo vyake na udugu na amani kutokana na kufuata siasa za ujamaa na kujitegemea, ambayo inasisitiza utekelezaji wa msingi ya kijamaa kwa kuzingatia mazingira yaliyomo katika Jamhuri ya Muungano. Katika Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo mamlaka ya nchi na vyombo vyake vyote vitawajibika kuelekeza sera na shughuli zake zote katika lengo la kuhakikisha kwamba shughuli za serikali zinatekelezwa kwa njia ambazo zitahakikisha kwamba utajiri wa taifa unaendelezwa, unahifadhiwa na unatumiwa kwa manufaa ya wananchi wote kwa ujumla, na pia kuzuia mtu kunyonya mtu mwingine. Si kama mnanielewa? Mnaelewa vizuri? Kifungu I, kwamba matumizi ya utajiri wa taifa yatatilia mkazo maendeleo ya wananchi na hasa zaidi yataelekezwa kwenye jitihada za kuondoa umaskini, ujinga na maradhi. Tunaelewana vizuri? Katiba hii inasema lengo kuu la serikali ni ustawi, na serikali itatokana na nyie, na serikali itatumia utajiri wa nchi yetu kuondoa umaskini wako wewe na mimi na mwingine. Uendeshe gari, ulale pazuri, utibiwe vizuri kama rais anavyotibiwa, kama mbunge anavyotibiwa, kama mtu mwingine yeyote anayetibiwa. Sasa watu wa Mwaya, watu wema wa Kilombero, taifa letu hili, katiba inavyozungumza kuhusu utajiri na maana gani? Nchi yetu ina ukubwa wa kilomita za mraba 945,000. Ndio size ya nchi yetu, ndio ukubwa wa nchi yetu. Ukichukua nchi ya Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, ukiziunganisha kwa pamoja zina kilomita za mraba 890,000. Kwa hiyo sisi ni wakubwa kuliko nchi nne ukiziunganisha kwa pamoja: Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda na Gabon. Ukichukua Gabon ukaunganisha hapo, bado hazitufikii, zitakuwa kilomita 900,000 kamili za mraba. Sisi peke yetu 900,000 na ngapi? 45. Ardhi yetu haina hata kipande cha kulingana na uwanja huu ambacho kina jangwa. Kenya, ukienda Northern Kenya kule Marsabit, Wajir ni jangwa. Sisi hatuna kipande hata robo chenye jangwa katika nchi. Kila sehemu mvua inanyesha, kila sehemu kuna misitu, kila sehemu kuna rutuba kwenye nchi hii. Ukianzia Tarime mpaka Kigoma, ukianzia Kigoma mpaka Songea, ukianzia Songea mpaka Mtwara, ukianzia Mtwara mpaka Dar es Salaam na Tanga, hakuna kipande kimoja cha ardhi ambacho kina jangwa. Mkoa wenu wa Morogoro una kilomita za mraba 70,600 na kitu. Nchi ya Rwanda Ina kilomita za mraba 26,000. Kwa hiyo mkoa wa Morogoro ni mkubwa mara tatu zaidi ya nchi ya Rwanda. Mkoa wa Morogoro una watu milioni 3, Rwanda ina watu milioni 14. Nchi ya Uholanzi mnaisikia inatoa na misaada Tanzania, ina ukubwa wa kilomita za mraba 41,000. Mkoa wa Morogoro nimewaambia una kilomita za mraba ngapi? 70,000. Nchi ya Israeli mnaisikia ina ukubwa wa kilomita za mraba 21,000. Nyie peke yenu nimewaambia mna kilomita za mraba ngapi? 70. Na bonde la Kilombero maji yapo. Nchi hii ndio nchi pekee duniani yenye madini yanayoitwa Tanzanite. Hayapatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Nchi yenye mlima mrefu kuliko yote Afrika, wa pili duniani, mlima Kilimanjaro. Nchi yenye ziwa pana kuliko yote Afrika, ziwa Victoria, la pili duniani. Nchi yenye ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Tanganyika. Nchi yenye mbuga zetu ukichukua Selous, Ngorongoro, Katavi, Mikumi, Ruaha, Manyara, Mkomazi, Sui, zote ukiziunganisha kwa pamoja zina ukubwa, chukua na Udzungwa, zina ukubwa kuliko nchi ya Uganda na Rwanda ukiziunganisha. Nchi ambayo ina makaa ya mawe, ina chuma, ina gesi futi za ujazo trilioni 54.5. Nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Ukianzia kwetu Tarime ni dhahabu, nenda Musoma ni dhahabu, nenda Kahama ni dhahabu, nenda Bariadi ni dhahabu, nenda Ngudu ni dhahabu, nenda Nzega ni dhahabu, nenda Bukombe ni dhahabu, nenda Geita ni dhahabu, nenda Singida ni dhahabu, Chunya ni dhahabu. Kila kona ya nchi hii ni dhahabu, inatoka matani na matani ya dhahabu yanaondoka kwenda duniani kila siku kutoka kwenye nchi yetu. Na gramu moja ya dhahabu leo ni shilingi 310,000. Mzee wangu, nikisema gramu ya dhahabu ni ukichukua ule wembe ukivunja kale kamoja kale, si wembe na sehemu mbili, ukivunja hivi katikati, kale kamoja ndio gramu moja, shilingi 310,000. Sisi inatoka matani maroli na maroli ya dhahabu nchi hii kila siku itwapo leo, yanaondoka kwenda Ulaya. Nchi ambayo ina madini yanaitwa nickel na cobalt yanayotumika kutengeneza injini za ndege na betri za simu, yanatoka Kabanga, Kagera. Nchi yenye madini ya nickel, ya uranium yako hapa kwenu Selous na mengine yako Singida. Uranium ni inayotumika kutengeneza mabomu ya nuclear duniani na umeme wa nuclear. Nchi ambayo ina madini ya almasi, ina kila kitu. Ndio maana mtu mmoja hapa Sosopi amesema inawezekana nchi hii ndio bustani ya Eden ya dunia hii, kwa sababu Mungu ametubariki sana. Kwa nini watu wetu ni maskini? Kwa nini watu wetu ni maskini leo hata miaka 63 baada ya utawala wa CCM? Kwa nini watu wetu wanalala njaa? Kwa nini watu wetu wanakufa hospitali kwa magonjwa yanayoweza kutibiwa? Kwa nini watu wetu wanakosa madawa hospitalini? Mama anakwenda kujifungua. Nchi hii, unaenda nchi kama Norway, mwanamke ukijifungua kuna kitu kinaitwa child support. Serikali inakulipa kwa kukushukuru kuleta kiumbe duniani. Kila mwezi wewe na mtoto wako unakuwa unalipwa fedha mpaka mtoto anapokwenda shule, inaitwa child support. Lakini leo tunazungumza tu mtu kwenda kujifungua anaambiwa si beba beseni, beba si nini. Kwenye nchi hii ambayo ina kila kitu duniani. Bob Marley alisema kwenye wimbo wake unaitwa Rat Race, in abundance of water a fool is thirsty. Katikati ya wingi wa maji ni mjinga anaweza kuwa na kiu. Tanzania ndio hiyo.
Katikati ya utajiri wajinga ni maskini. Umaskini wetu ni wa kutengeneza. Mwalimu Nyerere alichukua nchi kutoka kwa wazungu. Alikuta vitu baadhi wamejenga wazungu, Mwalimu akaweka miundombinu ya kufanya nchi hii iendelee. Uongo kweli? Mwalimu alijenga viwanda, nasema uongo? Na hapa kwenu kulikuwa na kiwanda, sio? Kulikuwa na viwanda vitatu. Cha nini na nini? MMT cha chuma, si ndio? Kingine PCM cha nini? Cha simenti. Kingine kilikuwa kinatengeneza nini? Mbao. Haya, hapo tunazungumza kuhusu Mang'ula hapa, kwamba kulikuwa na kiwanda cha chuma, kulikuwa na kiwanda cha simenti, kulikuwa na kiwanda cha nini? Cha mbao. Nitaeleza. Ukienda Arusha kulikuwa na kiwanda kinaitwa General Tyres cha matairi ya magari, na Morogoro kulikuwa na kingine. Kulikuwa na kiwanda cha Philips cha redio. Kulikuwa na viwanda vinatengeneza betri za simu zinaitwa National. Si mnazifahamu? Zilikuwa za rangi ya kijani na nyingine za blue. Kulikuwa na viwanda ZZK Mbeya, ilikuwa kinatengeneza nini? Vifaa vya kilimo, zana za kilimo Mbeya. Uongo kweli? Na leo kama kiwanda kile kingeendelezwa, leo ina maana tungekuwa tunatengeneza power tillers hapa Tanzania za kwetu na trekta za kwetu. Nasema uongo? Kilikuwa kinatengeneza majembe, wakati kiwanda chetu kinatengeneza majembe, hizo nchi tunazoagiza matrekta na zenyewe tulikuwa kwenye level moja na zenyewe zinatengeneza majembe kama sisi. Tulikuwa na viwanda vya nguo, Dar Textile Industry, tengeneza kanga, tengeneza nguo. Tulikuwa na viwanda vinaitwa Mwatex Mwanza, tulikuwa na Mutex, kulikuwa na Sungura Textile. Ilikuwa wapi? Dar es Salaam. Morogoro tulikuwa na viwanda vya mbolea. Uongo kweli? Tulikuwa na viwanda vingi. Tanga kulikuwa na viwanda vinatengeneza sabuni ya Foma, mpaka viberiti. Tulikuwa na viwanda vyetu Kibo Matches vinatengeneza viberiti. Leo kiberiti kinachotumika hapa kwenu kinatoka Kenya. Mnaelewa maana yake nyinyi? Pengine hamuelewi. Sikiliza niwaeleweshe. Iko hivi. Nyie mlikuwa na kiwanda cha simenti hapa, uongo kweli? Kilikuwa kinaajiri watu, uongo kweli? Na kiwandani peke yake ndiko anakoweza kuajiriwa mtu mwenye elimu na yule asiyekuwa na elimu kabisa. Kiwandani anaajiriwa engineer, kiwandani anakuwepo mhasibu, kiwandani anakuwepo mtu wa human resource, kiwandani anakuwepo mtu wa elimu ya kati technician, kiwandani anakuwepo mama ntilie anayewauzia wale chakula, kiwandani anakuwepo mbeba mizigo anayepakia kwenye lori, kiwandani anakuwepo dereva wa lori. Kwa kiwanda pekee ndicho kinachoajiri mtu mwenye elimu ya juu na yule asiyekuwa na elimu kabisa. Sasa kama nyie mlikuwa na kiwanda cha chuma, kilikuwa kinatengeneza nondo, uongo kweli? Na chuma, uongo kweli? Na chuma tunacho hapo Rudewa, hapo Mchuchuma Liganga hapo tuna chuma na makaa ya mawe ya kuyeyusha na mchanga wa kusafirishia, Mungu alituwekea hapo. Sasa kile kiwanda kilikuwa kinaajiri mtoto wako, leo kingekuwepo kingeajiri mtoto wako wewe. Mtu angenunua nondo Tarime, pesa ije Mwaya Mang'ula kiwandani, kwa sababu nondo imeagizwa kutoka kwenye kiwanda. Kwa hiyo tukinunua pesa inakuja Mwaya, inaajiri mtoto wako. Mtoto wako akilipwa mshahara anajenga nyumba, anamlipa huyu fundi. Huyu fundi akipata pesa ananunua mboga kwa huyu mama anayeuza mboga. Huyu mama anamwagiza yule bodaboda amletee mboga. Yule bodaboda ananunua mafuta kwenye mtu mwenye kituo cha mafuta. Yule anaajiri mlinzi. Mlinzi ananunua nguo kwa yule anayeuza nguo. Yule ananunua nyanya kwa mwingine. Pesa inazunguka miongoni mwetu. Leo Unapoua kiwanda Mwaya, unaua mzunguko wa fedha wa Mwaya. Mtu wa Mwaya akitaka kununua nondo au simenti, pesa inatoka hapa inakwenda China kuagiza nondo. Umetoa ajira ndani ya nchi yako, umeipeleka nje ya nchi. Kuna akili hapo? Na wauliza watu wa Mwaya, kuna akili hapo? Nyie mnaojiita CCM wa Mwaya, haya maneno tunayosema ni mabaya? Kwamba tunasema ni serikali yenu la hovyo inaua ajira za Watanzania, inaua maisha ya watu. Tumekosea nini kusema hayo? Shehe, tumekosea nini? Kuna kosa hapo? Fikiria hivi. Mwalimu Nyerere alijenga kiwanda cha General Tyres. Kilikuwa kinatengeneza, mimi nimekuwa babangu ananunua tairi za magari, babangu alikuwa na Land Rover, tairi za General Tyres. Leo nchi tuna bodaboda kila kitongoji, uongo kweli? Kwa mamilioni, mamilioni ya bodaboda. Kienda kwetu kitongojini kwetu bodaboda maelfu, hapa Mwaya maelfu, kila sehemu maelfu. Hatuna hata kiwanda cha kutengeneza tairi. Achilia mbali hiyo bodaboda, tairi ya bodaboda. Tairi kisha Mang'ura Mwaya hapa, pesa inatoka hapa inakwenda China kuagiza tairi. Watoto wenu hawana ajira. Kuna uongozi hapa? Sasa utatengenezaje ajira kama wewe kile unachokipata unakitoa ndani ya nchi yako unaenda kuagiza kitu nje? Utakuwaje na uchumi? Sijui kama mnaelewa. Hivi mnaelewa ninachokisema? Yaani sikiliza, hii si milima ya Udzungwa. Si TFS wanalinda hii misitu. Misitu inatoka hapa, magogo yanakwenda China. Wachina wanatengeneza toothpick, njiti za kutolea nyama kwenye meno, inakuja kuuzwa kwenye kibanda Mang'ura Mwaya. Misitu imetoka hapa. Mzee, tuna serikali hapa? Alafu wanakuambia kuwa na imani nao. Miaka 63 wanakuja hapa na nia kama mazuzu. Sasa kumekucha jioni, wanakuambia kumekucha jioni. Mwalimu Nyerere alisema hivi, Mwalimu Nyerere alisema hivi, mtu mwenye akili akikwambia jambo la kipumbavu ukikubaliana naye anakudharau. Yaani wewe unaona hiyo ni gari, alafu mimi nakwambia hiyo ni pikipiki, na wewe una akili timamu unaona hiyo ni gari, ukikubaliana na mimi nakudharau. Nyie CCM na wadharau. Ndio maana kila mwaka itakuja waambie tuchague tutafanya hivi, hawafanyi. Mwaka mwingine anakuja. Hii barabara isingekuwa hisani ya watu wa Marekani, bado ingekuwa na mashimo. Uongo kweli? Nchi ya tatu kwa dhahabu nyingi duniani. Watu wetu wanateseka, watu wetu wanakufa. Maisha ni Morogoro ina watu milioni 3, eti kuna migogoro ya ardhi. Uholanzi yenye watu milioni 14 na square kilomita 41,000 haina migogoro ya ardhi. Watu milioni 3 wana migogoro ya ardhi. Kwa nini? Serikali haiwezi kupanga kwamba hapa ni kilimo, hapa watu wakae, hapa watu wafugie. Hiyo ni serikali hiyo ambayo haiwezi kupanga hata watu wake. Yaani wewe una mwanamke hawezi hata kupanga nguo kwenye begi. Huyo mwanamke huyo. Hivi mnanielewa nyie? Tuko kwenye matatizo kwa sababu ya uongozi. Shehe wangu, tuna matatizo kwenye nchi hii kwa sababu ya uongozi. Mwalimu Nyerere alisema hivi, ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Inahitaji watu, watu tunao. Inahitaji ardhi, ardhi tunayo kilomita za mraba 945,000. Ardhi yenye dhahabu, ardhi yenye makaa ya mawe, ardhi yenye chuma, ardhi yenye misitu, ardhi yenye maji. Ardhi tunayo. Inahitaji siasa safi na uongozi bora. Kama tuna watu, kama tuna ardhi, nini tunachokosa? Siasa safi na uongozi bora.
Nchi hii kuna siasa chafu, uongo kweli? Siasa za rushwa, uongo kweli? Siasa za mauaji, uongo kweli? Unachagua watu, watu wananyang'anywa, watu wanaambiwa hawajui kusoma na kuandika. Hizo ni siasa safi, siasa chafu? Nisikilizeni. Leo jana CCM wametoa ratiba yao ya mpaka mwezi wa 8. Sisi tunasema tume hii haifai. Wao wanasema tume hii imebadilishwa. Wametoa ratiba yao ya matukio mpaka mwezi wa 8. Tarehe 20 halmashauri kuu ya CCM itakutana. Alafu tarehe 21 mpaka tarehe 25 mwezi wa 8 uchukuaji wa fomu za NEC za tume ya uchaguzi. Sasa kwa mujibu wa utaratibu, wanaotangaza tarehe za kuchukua fomu na kurudisha fomu ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Leo Tume ya Taifa ya Uchaguzi haijatangaza tarehe za kuchukua fomu na kurudisha fomu. CCM wanatangaza wao kwenye ratiba yao. Yaani sikilizeni. Mechi ya Simba na Yanga, TFF hawajasema itachezwa lini, hawajasema ni uwanja